Yo, kanamba tu, nipe kanamba minta call.
Make call.
Eh?
Napenda swag zako damn kama dead low, I mean dead low.
Damn, kama Dej Love, Dej Love.
Na huko nyuma ulivyobeba utasema city ya matatu.
Tadhani city ya matatu, oh.
Oh, piga high heels
Ah!
Na crop top bay.
na crop top bay, wacha kuperform na home kuna rain.
Mana home kuna rain.
Hey baby mama, I'm on my way.
Mama, my way, manicure, pedicure, bills I paid.
Manicure pedicure bills I pay. Sio siri na kunywa na silewi ma, kwako nimechizi nauza nyumba na ikaishi mabara.
Na kunywa na silewi ma. Nauza nyumba na ikaishi mabara.
Na sio siri na kunywa na silewi ma, kwako nimechizi nauza nyumba.
Sio siri, kunywa na silewi ma. Kwako nimechizi nauza.
I am super, nipe
I am super, nipe nambari.
Yeah, alright, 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 alright.
nambari nikupe sawa kisha tengane.
Hapa ndo nilijua Spizzo ni nani. Hapa ndo nilijua kwamba Spizzo ni yule jamaa, ni yule msee.
Yeah, mazee. Yule msee bana.
Big up sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya bro.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Big up sana kwa kuna jamaa hapa anakuwaga na machini makubwa makubwa hapa anaitwa nani?
Yeah, Rose DBK. Huyo ndo our number one.
Mshikaji wangu sana yule, au sio?
Eh, manze, huyo ndo supporter wetu number one. Yeah.
Na pia huyo jamaa ndio Mgiriama mwenye swag.
Yeah. Alafu nasema tu kote kwa wote kwamba Kenya hakuna mziki mzuri.
Hapana, sio kweli.
Ah, mazee. Content zote hizo. Wanataka nini bana? Ah, sekta piga viboko.
Alright, karibuni tena mtu wangu.
Yeah.
Okay, mmekuwa katika mziki, katika jani ya mziki kwa takribani karibu miaka 3 sasa mnafanya.
Yeah. Yeah, from
Kwa nini mnafanya kazi pamoja?
kwa sababu
Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
ni dhaifu, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, sisi tulipatana kwa freestyle battle competition, na kwa hiyo kulikuwa kuna watu more than 400 people kwa hiyo competition, na sisi tukapatana final, mimi na msee hapa.
Aha. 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 Alright. Alright.
So hiyo tuka battle final, judge akasema nyinyi wote ni washindi.
Ilikuwa wapi? Mombasa ama ilikuwa Nairobi?
Ilikuwa Mombasa.
Mombasa.
Nyinyi wote ni washindi. So since that day tukashikana juu tumeona sisi tuko na chemistry.
Aha. Aha.
Yes. So tukawa tunafanya mangoma pamoja, mangoma pamoja hivyo mpaka wa leo.
Alright. Okay.
Yeah. But 2017 tulifanya kazi, 2018 tukasema sasa hii watu wajue Spizzo ni nani, watu wajue Bandanah ni nani.
Aha. Okay.
So Bandanah akawa anafanya solo tracks na mimi nilikuwa nafanya solo tracks.
Alright.
But 2018 we back together, na as you see Bembea amesha drop, tunaanza kusumbua sasa.
Alright. Alright. Tuzungumze kuhusiana na wimbo Bembea.
Bembea.
Kwa nini ni Bembea alafu bado mko wote katika mziki?
Ngoma imetoka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019.
Very true, very true.
Yes. Na tuko na plan ya kuachia ngoma every after one month. Every after one month.
Alright.
Yes.
Okay, naona kwamba sasa hivi kidogo views zimepanda sana.
Yes, kuna almost 19K na 20.
Yeah.
Yeah, na pia kitu kubwa,
Na mwezi haujaisha mwanangu. Da.
Bado.
imagine.
Yeah.
Na kitu kubwa ambayo naambia Wakenya ni kwamba about Kenyan music na kuhusu hii music yetu. Watu wanasema hakuna content, si ndio? So nimekuja kugundua kwamba Wasafi wanachanga ngoma every after 3 ama 4 weeks. Na wao ni mastaa kubwa sana. So na sisi tuko na content, but sisi tunachelewa kutoa ngoma. So this year, this new year 2019, tuna drop content kubwa, ngoma kali every after one month. So wase wasubiri tu hizo ngoma every after one month, ngoma kubwa, ngoma kali zinakuja, collabo za East Africa, collabo za, tuko na ngoma tumefanya na msee kutoka Nigeria, tuko na ngoma tumefanya na tunaenda kufanya na Harmonize next week.
Wow.
Yes, so tunataka tufanye hii muziki ya Kenya iende international, kwenye big level. Na big shout out to Khaligraph Jones, juzi alikuwa kwenye Sound City Music Award, na pia amekuwa ni one of the biggest rappers in Africa, amekuwa number 6 I think.
Yeah.
Lakini number 1 pia kwa awards za Afrima pia yeye number 1 Africa.
Number 6. Na Afrima pia ni number 1, so big shout out to Khaligraph Jones.
Alright, yeah.
Yes.
Okay. Yeah, na naona kwamba na hivi ndio tunavyotaka.
Yes.
Ndio.
Au sio?
Yes.
Kwa sababu nyinyi mnafanya vizuri.
Yeah.
Sasa you guys are superstars right now tunapozungumza sasa hivi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mbona hamna management? Ama management ipo yenu?
Saba rasmi na watu, lakini haijakuwa official. Lakini ikishakuwa tu official tutarudi tena KBC ndio nyumbani. Tutakuja kuweka masuala wazi kabisa.
Au sio?
Lakini kwa 2019 Kazungu hatutakuangusha, tutakuletea ngoma safi, video safi, quality content.
Aha. Ndio.
Na manzee, nataka kushukuru watu wote wa Kenya ambao wako kwa industry kwa muda mrefu na wamerise na wana support young artists kama Naiboy ameweza kusupport kina Jegede, kina Bamram,
Alright.
King Kaka, kina Timmy Tdat, kina Arrow Boy, Fem.
umeona amesupport King Kaka, ameweza kusupport watu kama kina Arrow Boy, umeona kitu kama Nyash pia bado ana support na tumotivate kwa ma young bloods kuweza kusukuma muziki wa Kenya. Kwa hivyo 2019 slogan yangu mimi kama artist, nataka ma artists wa Kenya tupendane kwanza.
Na Nameless amesaidia nani?
Nameless huenda amesaidia watu kama kina Jerry. Huyu kijana alifanya ngoma yake, alifanya Jerry huyo
Oh,
Yeah.
Ogalo,
Yes.
yule dogo alifanya ngoma na yeye.
Na wimbo ulikuwa mkubwa sana.
Yeah,
So
Na unajua kusupport artist si tu kumpush.
wimbo, yeah.
Ukifanya ngoma na upcoming artist ama artist mwenye ako chini kwa that time, ukifanya naye ngoma Wewe ukiwa star unakuwa umemsaidia juu.
yes.
Star akifanya ngoma na upcoming artist, ngoma inakuwa rahisi kuingia kwa mainstream. Inakuwa rahisi watu kusikiza, kama video
Okay.
Yeah.
watu kuwatch. So hiyo ni support pia.
Yeah. Ku like na kila kitu, vitu kama hivyo.
Yes. So ile ngoma ilikuwa ngoma kubwa sana.
Alright.
Yeah. Tuokoe Kenyan music. Si play Kenyan music. Tuokoe hii muziki ya Kenya. Juu muziki ya Kenya inapotea.
Okay.
Na the only guys ama the only people wenye wanatry ku help hii music ni sisi wasanii. So wasanii pamoja tukue pamoja, tusapotiane wenyewe kwa wenyewe. Mimi ni support ngoma ya Bandanah, Bandanah support ngoma ya Arrow Bwoy, Arrow Bwoy support ngoma ya Masauti, Kelechi, hivyo.
Na support Kelechi, Masauti ya support Madini.
Hivyo tutaokoa Kenyan music. Na pia mafans tusicram kwamba kuna muziki mzuri tu kutoka Nigeria ama Tanzania. Kenya kuna muziki poa tu kama kuna Kidege, kuna Goody Goody, kuna Formula, kuna Digi Digi. Ziko ngoma kali, so tu support
Ziko mingi.
Kuna Dinda.
Dinda, ngoma mingi sana, unajua.
Ah, yani noma noma noma. Kuna kina Masauti ndio wao wanakuja, yani noma noma na.
Yes.
Yeah.
Ngoma kali ziko nyingi, na kama unataka Kiswahili sisi tunaimba Kiswahili, kama unataka Kizungu kina Khaligraph anaimba Kizungu. So the all type of music iko hapa to support Kenyan music. Yeah.
Asante sana. Okay, maneno kwa mwisho, Bandanah.
Ni kwamba ili tuokoe muziki wa Kenya na tucheze muziki wa Kenya lazima we have to support each other, by the way.
Yeah.
We are Kenyan bloods, we are brothers, we are brothers and sisters.
Yeah.
So to support each other, tupeane support. Msanii akifanya kitu nzuri, wasanii wengine wa big up, congrats.
True.
Hapo tutaweza kuendelea mbali zaidi. Kwa pia kwa upande wa medias, tuko na media mingi sana, tuko na radio na TV stations za kutosha. So tuweke content ya Kenya kwa playlist ya 80%, then tucheze zingine 20%, tutakuwa tumebalance na kumanage. And big up to all the big fishes, big artists ambao wamekuwa mstari wa mbele kupigania hiyo swala la kucheza muziki wa Kenya. Tuendelee kufanya muziki wa Kenya ugrow, lakini isikuwe vita ama isikuwe uhasama kati ya wasanii na watangazaji kwamba ati imekuwa vita sasa kucheza muziki wa Kenya.
Kabisa, kabisa.
So tuifanye hiyo ni kama slogan ya kutaka kusupport muziki wa Kenya, lakini isikuwe vita ndani ya Kenya.
Alright.
Yes.
Okay, mimi niko na maneno yangu ya mwisho pia.
Yeah.
Lazima tukizungumzie kwamba wasanii wacheni dharau. Wasanii msiende huko nje kusema kwamba now we are winning this, kwamba tumesukuma ma presenter, tumesukuma ma DJ kwamba lazima wacheze muziki. Leo hii ni kukuita wewe msanii, leo hii nikupigie simu kwamba Spizzo, mazee Bandanah
Yeah.
Yeah.
nakuhitaji, niko na interview na naona kwamba naona kwamba hapa nataka niku interview kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi, umenielewa?
Yes.
Na kuomba tu uje kwenye kipindi changu, tafadhali avail yourself.
True.
Usianze kuniambia kwamba sawa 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 sawa, waje tupange. Unapigiwa simu kesho, mwenye kazungu anakupigia simu, ushiki simu, unazima simu.
Ah, hiyo si sawa.
Si sawa mwanangu, inauma sisi mapresenter, kwa sababu mimi sikudanganyi, imenihapenia mara nyingi kwamba leo hii namuita msanii fulani haji hata kwa sababu hii ni station fulani.
Si ungwana.
Mchana unamsikia katika station nyingine, hata kwa sababu yeye ameenda kule, kuna presenter fulani na ile ni station fulani.
Basi hapo ndio muziki unakaokufa.
That's not professional. Unaona?
Yes.
That's not professional.
True, bro.
Wasanii, this thing is 50-50. Let's work together na tusukume mziki wa Kenya.
Pamoja.
Asanteni sana.
Asante sana pia, lakini
Tumeshukuru sana bro.
All right.
nataka kusema kitu ya mwisho
Unataka kusema nini?
Unataka kuongea nini?
kwa mashabiki zangu wote wanaonisupport kuanzia day one, wasiache kunisupport, wazidi kunisupport, na kwa wasanii wenzangu ambao wananisupport pia na mimi nitawapatia support. 2019 ni mwaka wa kazi. Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, Bandanah Mikasa ni follow, tuna associate, tuna link up, tunakuwa mafans na wanamuziki, tunakuwa mashabiki ambao tunasapotiana, tunapendana kama family. So 2019 ni kazi.
Na pia usisahau kwenda YouTube, una search Spizzo and Bandanah, song inaitwa Bembea iko YouTube pale, una watch, una like, una comment, na pia kuna option ya kudislike, utakuwa umesupport pia juu uta watch kwanza na udislike.
Produced by Big up to Cash Kid on the beat, big up to Desca Torres for the video, and big up to the whole entire of Compact Record.
Compact Records, Steve Gabu, we out.
Kila kuna.